Sio idadi bali 147 walikuwa watu ambao familia zao na taifa zima bado linaomboleza. Picha zao zikitandazwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo, tayari kusafirishwa kwa maiti zao. Maiti baada ya nyingine zilitolewa tayari kuanza safari zao za mwisho, kila familia ikipokea shilingi 100,000 zilizoahidiwa na serikali kupunguza mzigo wa mazishi.
Kwa hivyo tu nimegojea kuchukua mwili yangu on Saturday niweke mahali pema peponi.
Wakenya wa matabaka mbalimbali waliendelea kuwasilisha vyakula na maji kwa familia ambazo zimekita kambi hapa. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, kati ya shilingi milioni 26 zilizoahidiwa kutoka kwa mashirika na Wakenya mbalimbali, shilingi milioni 10 zitatumika kugharamia jeneza, nguo, picha na hata gharama ya usafirishaji wa maiti. Kando na hayo ni kwamba ibada mbalimbali ziliendeshwa kote nchini kuwakumbuka waliofariki katika shambulizi hilo.
Although it's so unfortunate, when I just try to view my phone book, almost everybody who is there, 70%, they are not alive. Anyway.
Huku viongozi wa kanisa wakilaani mauaji hayo, wamewataka Wakenya kuungana pamoja wakati huu wa majonzi.
May the blood of the young Kenyans who died in Garissa bind us together as Christians and as one nation.
And God will wipe away every tear from their eyes, and death shall be no more. Revelations chapter 21 verse 4.
Waliolazwa katika hospitali ya Kenyatta bado wanaendelea kutibiwa. 15 kati ya 28 waliolazwa hapa tayari wameruhusiwa kwenda nyumbani, huku wengine 13 wakiendelea kutibiwa kwa majeraha mabaya waliopata. Kulingana na hospitali, usaidizi zaidi utahitajika kugharamia viti vya magurudumu na mikongojo.
She had injury to her spine and she may be unable to walk again for the rest of her life. So especially for that electrical wheelchair would really appeal because of that one patient. The other patients may require it for rehabilitation purposes.
Hata hivyo, baadhi ya familia bado hazijawapata jamaa zao ambao walipatikana katika shambulizi hilo. Muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu unadai kuwa wanafunzi 160 bado hawajulikani waliko. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.